Rubaba TV.
Bado huko Hanang, shughuli za uokoaji na kuwapatia usaidizi watu waliopata maafa kutokana na mafuriko makubwa yaliyosababishwa na kumomonyoka kwa mlima Hanang. Na hii ni kutokana na mafuriko makubwa. Sasa bado shughuli za uokoaji zinaendelea na wananchi pamoja na serikali wakishirikiana kwa pamoja ili kuweza kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. Sasa mpaka sasa taarifa za awali zimeeleza kwamba idadi za kaya zilizoathirika ni zaidi ya 1150 huku idadi ya watu walioathirika ni ikifikia 5600, lakini wakati ikikadiriwa kuwa takriban ekari 750 za mashamba zimeharibika. Sasa hapa nakuwekea pia video moja ya shuhuda walioshuhudia jirani zake wote wakiweza kusombwa na maji na kupelekea vifo vya majirani wake. Sasa kama nilivyosema, shughuli za uokoaji bado zinaendelea na tuendelee kuwaombea ndugu zetu wa Hanang ili wasiendelee kupata maafa mengi zaidi.
Kwa mida ya saa 11:30 nilikuwa najiandaa kwenda kanisani asubuhi. Ni siku ya Jumapili. Kwa hiyo wakati najiandaa, nimeshajiandaa, imefika saa 11:50. Kukawa na mgurumo mkubwa sana sana. Sasa ninachungulia dirishani, nyumbani kwangu ni hapa. Nachungulia dirishani, labda kuna gari kubwa linakuja. Nachungulia, hakuna gari linalokuja.
Usilie. Ikaza.
Nikaangalia juu hamna gari. Nikiangalia chini hamna gari linalokuja. Ngurumo ni mkubwa sana, kishindo kikubwa kinakuja, kinashuka. Nikasema ni nini? Nikasubiri. Nikiangalia hamna, nikiangalia huko hamna. Kwenye saa 12:06 niliangalia saa. Nikasema mbona kitu kinazidi? Hichi kitu ni nini ambacho hamna kitu kinachoonekana kinanguruma hivi? Nimekaa dirishani nashikilia pazia naangalia. Nilichoshuhudia kwa macho yangu. Nilikuja kukuta inakuja upepo mkali, miti mikubwa inaanguka. Nyumba ya kwanza pale sasa inaanza kuanguka. Kitu kimesimama juu kama ukungu mkubwa, moshi, ngurumo mkubwa iko hewani. Iliteremka ikapuliza hiyo nyumba moja ikaanguka. Mara tope kubwa likapanda hapa shambani linakuja. Sasa ndo mahali tukasema tunaangamia, tunaisha, watu wanaisha. Tulitoka ndani tulikimbia, tulishika watoto tukakimbia. Kwa hiyo wakati linazama huku sikuwepo tena. Nikawa tumeshakimbia jamani. Ndio hicho nilichoshuhudia kwa macho yangu. Hapana. Kile kitu sio maji ya mvua. Kile kitu nimewaza ni kitu gani kimelipuka mlimani, lakini sielewi. Sielewi kabisa, lakini sio maji ya mvua kwa sababu nimezaliwa hapa, nimekulia hapa na nimeolewa hapa. Mvua inanyeshaga miaka yote, korongo hilo linaweza kujaa maji mpaka tusivuke, lakini hakijawahi kutokea kitu kama hichi. Tangu nimekuwa mkubwa hivi sijawahi kuona hicho kitu. Lakini sio maji ya mvua yaliyoshuka hivi.
Kwa kile kilichoshuka sio maji.
Kile sio maji ya mvua, kama kimeungana na maji, lakini ni tope, tope zito, uji unateremka kwa kasi, unafuatana na huo upepo na ngurumo.
Kwa kutazama labda ulikuwa una mvuke ambao ulikuwa unaashiria labda ile tope ni la moto, ama ulikuwa una viashiria vyovyote?
Hapana, sina viashiria vyovyote kama kuna moto wote pale.
Okay. Sawa.
Ndio.
Labda kwa jinsi unavyoitazama hii nyumba, wewe umeshasema ulikuwa unaishi hapa. Ili eneo ambalo tunaliona liko wazi sasa hivi lilikuwa na kaya ngapi?
Hapa ni majirani zangu na kaa nao miaka yote. Kaya zilizolala hapo zikapotea hapo ni kaya 6.
6.
6 ndio. Kaya 4 zilizokaa upande huu karibu wote ni wanandugu. Alafu kaya za upande huu, kaya 2 zilizokaa hapa nyuma ni kabila zingine, ni watu wengine. Lakini ilikuwa kaya za ndugu 4 zilizopotea ghafla zote tu hapa.
Okay.
Ndio.
Na kwenye hizo kaya za ndugu 4 kuna watu ambao tayari wameshapatikana ambao ni wazima.
Watu wapo, waliopatikana wapo. Ndio.
Na ni wazima ama tayari wameshakuwa.
Ni wazima. Yuko baba wa jirani hapa kwa macho yangu jana nilikuwa naye, na wa pili aliokolewa juzi walikuwepo wazima. Watu wawili ambao nimeona kwa macho yangu ni wazima. Lakini wengine walisema wamelazwa hospitali, wale sijui sasa kule, sijui majeruhi walioko hospitali.
Sawa sawa.
Ndio.
Kwa kutazama mafuriko haya yaliyotokea yamesababisha maafa kiasi gani kwa upande wenu, lakini pia kwa kaya hii kwa ujumla?
Hapa kwenye kitongoji
Kwenye kitongoji hichi.
kweli sina idadi kamili, lakini nilikuwa najaribu kuhesabu ni zaidi ya watu 30 hapa kwenye kitongoji chetu. Nilikuwa najaribu kuhesabu kama watu 30 hawapo hapo kitongojini kwetu.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Kwa maafa haya ambayo yametokea, ni vitu gani vikubwa ambavyo vimepotea vya thamani kabisa? Mashamba yameenda na ile mvua ambayo imepita.
Hapa sisi tu, majengo yaliyokuwa hapa yalikuwa ni makubwa mazuri. Ni nyumba ambazo ni kubwa kuliko hata hii hapa unayoiona. Zilikuwepo hapa nyumba kama 4 kubwa. Zote zile nyumba ni nyumba zilizojengwa kubwa za tofali. Kwa hiyo sisi tulivyokimbia tumerudi saa 4 tulikuta ni uwanja mweupe hivi, zile nyumba zote hakuna. Vitu vilivyopotea ni vya thamani sana. Zile nyumba zilikuwa za thamani, walikuwa na mifugo na mazao ndani. Vitu ni vya thamani sana.
Sana, vyote vimeenda.
Vyote vimeenda. Unavyoona hakuna mabaki ya masalia ya nyumba. Ndio.
Poleni sana.
Asante.
Sawa, neno moja kwa serikali.
Serikali si tunachoomba wawahimize watu, lakini si tulivyokuwa tunaishi hapa kwetu tulikuwa tunajiona hatuko bondeni, kumbe tuko kwenye mkondo wa maji labda, maana korongo lilikuwa hapa karibu. Labda ni kuwahimiza tu watu wasirudi kwenye maeneo hatarishi tena. Na labda wale wanandugu wanaweza kaona ni maeneo yao, labda wakaja kujenga tena. Tulikuwa tunataka serikali wahimize watu kwamba haya tayari yameshakuwa maeneo hatarishi moja kwa moja, watu wasirudi kwa kweli kwenye haya maeneo yote ambayo yamepita, nyumba za watu zimepitiwa, wasirudi tena kwenda kuja kujenga hapa.